Mungu anataka toba. Kuna siku Yesu Kristo atakuja kwa ulimwengu. Uko tayari ndani ya moyo wako kukutana na Kristo Yesu? Manake maandiko yanaweka wazi. Ufunuo 22, Ufunuo 22 mstari wake wa 12. Tazama, Yesu anasema, tazama naja upesi, naja upesi. Yesu anasema anakuja haraka. Thawabu yangu i mkononi mwangu, nami nitamlipa kila mtu sawasawa na alivyotenda. Unalala na malaya, utalipwa sawasawa na unavyotenda. Unazini, unaiba, unatukana, haujatengwa na dhambi ya Adamu, utalipwa hivyo hivyo. Kabla Yesu hajakuja, Mungu anakuambia utubu, tubu, geuka kwa njia mbaya. Mshahara wa dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti. Tubu, geuka kwa njia mbaya kabla hujalipwa. Ondoka kwa njia mbaya kabla hujalipwa. Mshahara wa dhambi ni mauti. Warumi 6, Warumi 6:23. Mshahara wa dhambi ni mauti. Yesu anasema naja kukulipa. Unaishi maisha gani? Yesu anakuja kukulipa, na mshahara wa dhambi ni mauti. Peleka mapepo huko, pepo mchafu wewe. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Yesu anakuja upesi na anakuja kukulipa. Yesu anakuja upesi, anakuja kukulipa. Usherati unaofanya, uzinzi unaofanya, mshahara wa dhambi ni mauti. Mimba uliyoitoa, Mungu anakuona. Mungu anasema mshahara, dhambi ina mshahara, dhambi ina mshahara, na mshahara wake ni mauti. Na Yesu anasema anakuja kukulipa. Usingoje ifikie hapo, usingoje ifikie hapo. Mbinguni si choo ya manispaa, mbinguni si choo ya manispaa. Unaingia ukiwa mchafu, unatoka ukiwa mchafu. Haiwezekani. Hakuingia watu wachafu. Tubu dhambi zako, sikiri, wachana nazo. Mungu anataka toba, hautajificha. Geuka kwa njia mbaya, njia zako ambayo unazijua, ondoka huko. Weka imani kwa sadaka ambayo Mungu alitoa. Weka imani kwa sadaka ambayo Mungu alitoa. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila mtu amwaminie, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Uzima wa milele uko kwa Yesu Kristo.
Unapotubu na kumwamini, unapogeuka kwa njia mbaya na kuamini kazi ya damu ya Yesu Kristo iliyokufanyia, iliyonifanyia, dhambi inaondolewa. Yesu anakuja kukulipa. Utalipwa vipi wewe? Wewe nani wewe? Wewe utalipwaje? Utalipwa mshahara wa dhambi ama mshahara wa haki? Mungu anataka toba. Mungu anataka toba.